Hifadhi ya Taifa ya Nyerere imebahatika kuwa na vivutio vingi vya utalii hapa nchini Tanzania. Hifadhi hii inapatikana katika mkoa wa Morogoro, Pwani, Lindi na Ruvuma. Ikolojia nzuri iliyotunzwa ni moja ya mambo yanayochangia wanyama wengi hususan viboko kuzaliwa kwenye hifadhi hii ya kipekee. Kamishna msaidizi wa uhifadhi wa Hifadhi ya Taifa ya Nyerere, Ephraim Mwangomo, amewataka wadau wa sekta ya utalii kutumia fursa zilizopo hifadhini kwa kuwekeza katika ujenzi wa hoteli na loji, hatua ambayo itasaidia kuwaongezea kipato na hivyo uchumi kuimarika.
Hifadhi hii ina nafasi kubwa kabisa za kuwekeza saiti mpya za kitalii. Baada ya hifadhi hii kuanzishwa 2018, kuna wawekezaji wachache sana ambao walikuwa wamewekeza ndani ya hifadhi, na baada ya mpango wa uendelezaji wa hifadhi kukamilika, tuna saiti mpya 52 za uwekezaji katika hifadhi hii. Ukishapewa saiti ya kujenga hotel, kujenga lodge, tented, permanent tented camp, hiyo nafasi inabaki ya kwako na hamna mtu mwingine atachukua hilo nafasi ambayo wewe umepewa. Nakumbuka site hizi ni limited, zitakapoisha ni mpaka tena baadaye mpango mwingine uje upitishwe kutafuta site zingine mpya, itakuwa itachukua muda. Kwa hiyo ningetoa wito wadau wa utalii wachangamkie fursa hizo, kwa sababu soko la utalii lipo.
Kuhusu ushirikiano kati ya hifadhi hiyo na wananchi, Mwangomo amesema wameanzisha miradi ya wananchi ikiwemo ile ya vikundi vya ujasiriamali vikoba. Sambamba na hifadhi hiyo imekuwa ikitoa ufadhili wa masomo.
Hifadhi ya Taifa ya Nyerere imewashirikisha majirani zetu kwa kiasi kikubwa sana. Kuna miradi ya kuendeleza jamii zinazozunguka hifadhi imefanyika, zimeanzishwa vikundi vya ujasiriamali vya kokoba katika vijiji vinavyozunguka Hifadhi ya Taifa ya Nyerere ambavyo vimewezeshwa pesa mbegu kwa ajili ya miradi yao ya maendeleo ambayo imewawezesha wao kuanzisha na kusimamia hivyo vikundi na kujiendeleza kiuchumi. Lakini pia jamii hizo hizo tumewapa scholarship wanajamii. Kuna scholarship za wanafunzi kwenda kusoma level tofauti tofauti za masomo. Tumetoa hizo scholarship kwa wanajamii wanaotuzunguka na tayari watu wameenda shule kwa kupitia scholarship, kupitia miradi ambayo tumewawezesha jamii zinazotuzunguka. Kwa hiyo jamii inafurahia sana uwepo wa hifadhi yetu ya Taifa ya Nyerere kwa sababu imewezeshwa kupata huo msukumo wa kiuchumi na wa kielimu kwa kupitia ofa ambazo tumezitoa sisi kama hifadhi.
Akizungumzia suala la ulinzi na usalama kwenye maeneo ya hifadhi, Kamishna Mwangomo amesema
Tunashirikiana na jamii ambazo zinatuzunguka katika Hifadhi ya Taifa ya Nyerere kwa kuwashirikisha viongozi wanaotuzunguka katika shughuli zetu za ulinzi na usalama. Wanajamii wengi wametoa vijana wao ambao wamejifunza mafunzo ya UVGS kule Likulu Sekamaganga. Tunaamini hiyo nguvu kazi itasaidia kushiriki katika shughuli za ulinzi wa mazingira yao kule, lakini pia kutusaidia katika changamoto ambazo tuko nazo, ambazo vijiji vinavyotuzunguka kuna changamoto ya tembo kutoka na kuingia kwenye maeneo yao. Hawa Village Game Scout wamefundishwa mbinu za jinsi ya kuwazuia tembo kwenye maeneo ya mashamba. Kwa hiyo mbinu walizofundishwa kupambana na tembo wanazitumia kwenye vijiji wanavyoishi.
mikoa ya Morogoro, Ruvuma, Lindi na Pwani inaunda hifadhi hii. Kufika ni njia ya barabara, anga pamoja na reli, ambapo toka hifadhi hiyo kuanzishwa Idadi ya watalii imepanda kila uchwao.
Unafika hapa Hifadhi ya Taifa ya Nyerere kwanza kwa njia ya barabara. Kuna mageti yetu yanayozunguka katika hifadhi yetu, mageti tofauti kwenye maeneo tofauti. Na upande mwingine watu wanaweza kuingia katika hifadhi yetu pia kwa kutumia viwanja vya ndege. Tuna kiwanja cha ndege cha Mtemele, kiwanja ambacho kiko busy sana kupokea watalii. Hifadhi hii imepitiwa na reli ya Tazara. Kwa hiyo unaweza ukafika pia Hifadhi ya Taifa ya Nyerere kwa kutumia treni kutokea Dar es Salaam. Kuna treni zinapita kwenye vituo vyetu ndani ya hifadhi, ikiwemo hapa Matambwe na pale Fuga ya reli. Karibuni sana katika hifadhi hii ya Taifa ya Nyerere, mfurahie vivutio vizuri ambavyo vinapatikana katika hifadhi hii.
The nature in Tanzania is beautiful. Today we saw lions, elephants, giraffes. The nature here, it's a lot greener than I expected. It's amazing. It's a little warm, but I like it.
It was a lovely adventure because the nature was very beautiful, just like the animals all around. And it's a very good journey and very good vacation.
I'm very surprised at very, very nice natural park here, and it was pretty nice trip here. And I would like to say also people in Czech Republic and also Slovakia to go there and see everything, what is very nice.
Kamishna msaidizi Mwangomo ameishukuru serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuipa kipaumbele sekta maliasili kama vile alivyoshiriki filamu ya Royal Tour. Pia ameishukuru serikali kwa kuenzi hifadhi hiyo kwa kuipa jina la Baba wa Taifa Nyerere. Hifadhi ya Taifa ya Nyerere imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii ukiachilia makundi makubwa ya wanyama, lakini pia kuna bwawa kubwa ambalo ni mazalia ya viboko na mamba ambalo pia hutumika kuzalishia umeme huku likiwa na maji ya kutosha kwa ajili ya wanyama kunywa. Mimi ni Ibrahim Kunoga, nyuma ya kamera nilikuwa na Mudrik Bakari. Asante kwa kuwa nami.